Hii video aweze kupata funzo kwa kupitia hiyo story, ni namna gani mtu alitapeliwa, ni mbinu gani matapeli walizitumia.
Na mambo vipi? Mimi ni Mary Francis na story yangu fupi hapa ya kutapeliwa. Bana, kuna siku moja nilikutana na meseji fulani hivi FB. Kama mnavyojua FB unakuwa unachati na watu mbalimbali unaowajua na usiowajua, unakutana na watu ambao mmepotezana muda mrefu nini vitu kama hivyo. Mimi kuna rafiki yangu ambaye tulipotezana muda sana, kwanza tumemaliza kidato cha 4. So siku hiyo akawa amenitumia meseji FB kwamba mambo vipi nini, tukawa tunapiga piga stories hapa na pale. Yeah, so tukawa tumechati tunajuliana hali stories hapa na pale, unaona. Baada ya muda fulani hivi akawa amenitumia link, akaniambia nibonyeze. Nimebonyeza ile link, akaniambia kabla sijabonyeza ile link, akaniambia kwamba unapata kiasi fulani cha hela chochote. Mimi nilipata 1,100,000, unaona. Sasa mimi nikaa kama na sita sita, sitaki kuibonyeza na sita sita, akawa ananishawishi ananishawishi. Nikaa nawaza mbona huyu ametumia muda mrefu kunishawishi? Mpaka asubuhi nimeamka nakuta tu baadaye ananishawishi ananishawishi. Tukalala, siku nyingine moja ikapita. Kesho yake sasa nikakutana na nani profile photo yake. Nilikuwa sina namba zake za WhatsApp maana of course tulipotezana muda mrefu. So nikakutana na DP yake ya WhatsApp, nikaona picture yake. Ndio nikawa najiuliza huyu si fulani. Na so nikakuta tena amenitumia za asubuhi nini, akawa ananijulia hali, afu hapo hapo akatuma na link, baada ananishawishi, oh, fungua hiyo link unapata kiasi chochote cha hela unaotaka, sijui utaulizwa baadhi ya maswali. Kweli nikafungua ile link kwa sababu nilikuwa na shida na hela. Nimefungua ile link, wakawa kweli ameniletea baadhi ya maswali kama alivyoniambia rafiki yangu. So ameniletea baadhi ya maswali vile nikayajibu, afu kwa sababu nilikuwa na shida na hela sikuwa nayajibu kwa usahihi. Nikawa najibu tu mimi ninavyojua mimi, nabonyeza A kama ni B nabonyeza tu ninachoona mimi. So vile nikawa nimemaliza, baadaye akaniletea nichague kiasi chochote cha hela ninachotaka. Kwa uroho nilionao wa kutaka kumiliki hela nyingi kwa wakati mmoja, nikawa nimebonyeza kiasi fulani cha hela. Basi wakawa wamenitumia meseji nini kwamba ukitaka kupata kiasi hichi cha hela itabidi utume 20,000 ili uweze kupata hicho kiasi cha hela. Kwa hiyo hivyo nikaa napambana napambana, 20,000 naipataje? Nilipiga simu nijaribu kudanganya hata wazazi nini nipate hiyo 20,000 ili nije nitume nipate hicho kiasi kikubwa cha hela. Nikaa nimeongea na rafiki yangu ambaye nilikuwa nakaa naye. So nikamwambia kuna nini hapa, nikamwelezea akanielewa. So kwa sababu wote tulikuwa tumefungwa akili, akanisaidia akaniambia mimi hapa na 17,000 labda nikupe. Nikanisaidia kweli 17,000. Ile 17,000 nikaenda kwa wakala kuituma. Nimeenda kwa wakala kwanza akaniambia mtandao unasumbua. Mtandao unasumbua kweli, nikapambana nikapambana mpaka nikampata wakala wa pili. Nikaenda kwa ule wakala wa pili, walikuwa wamenitumia namba zao. Kwa yule wakala wa pili nilivyoenda akaituma ile hela 17,000. Nimerudi nyumbani akanitumia message kwamba tumeiona, na mimi sasa ndo nikawa nasubiri ile hela yao ifike. Kwa hiyo na mimi baada ya kuwatumia ile 17,000 wakawa wanasuasua tena kwamba malizia hiyo 3,000 ilobaki, na tulikubaliana kwamba sina 20,000, 17,000 tu ninayo. So wakawa wanasuasua vitu kama hivyo nini, mambo yakawa tena magumu, unaona. Kwa hiyo sasa nikaambia hiyo 3,000 mimi sina, na mimi nikaona sasa hapa ni wakazie, inawezekana nachukua 17,000 yangu afu hivyo ile 17,000 wakaichukua, tukawa tunatafutana na tafuta na tafuta na tafuta, we namba hazipatikani nini vitu kama hivyo.